Vizuri. Ile goli moja ambayo amelipata, inawezekana akalilinda vizuri asiruhusu goli lolote, lakini pia na yeye akaweza kuongeza. Kwa hiyo mimi naamini ni issue ya yeye Azam namna gani ambavyo karata zake ataziweka vizuri kulingana na mechi inayopata. Lakini kwa asilimia kubwa mimi naamini yupo nafasi nzuri ya kuweza kusogea mbele. Na akishinda msimu huu sijui atapata msimu mwingine, kwa sababu hii mpinzani ambaye amempata hivi sasa na uzuri ameanzia nyumbani, amefanikiwa kupata ushindi wa goli moja mzuri tu. Unavyoenda ugenini maana yake wewe ni namna gani ambavyo unalinda goli lako, lakini kama unafunga basi wewe unafunga mengi zaidi iweze kusogea mbele.
Wakanda, kikosi cha Azam hivi sasa ni bora kuliko misimu yote, kwa maana mashabiki wa Azam wapate matumaini kwa kile Azam wanachoshindania, ama ni cha kawaida kama misimu mingine ambavyo inavyokuwa hasa katika michuano hii hapa kimataifa?
Kikosi cha Azam tunaweza tukakipima kwa engo mbili. Kwanza tunaweza tukawapima wao kwa wao, kikosi cha msimu huu na vikosi ambavyo washawahi kuwa navyo hapo nyuma. Automatically hilo jibu ni ndio. Azam ya sasa hivi ina moja kati ya vikosi vizuri sana, si tu sasa hivi. Msingi wa kikosi bora cha Azam ulikuwa msimu uliopita. Azam ya msimu uliopita na msimu huu ina kikosi bora ambacho hawajawahi kuwa nacho. Dream team ya Azam 2014 walikuwa wana team superb, lakini sasa hivi wamekuwa wana wachezaji wengi wazuri ambao ni continental materials, wachezaji ambao kwa nafasi kubwa wanaweza wakafanya wonders kwenye levels kubwa zaidi ya club ya Azam. Mwangalie mtu kama Faisal, unaweza ukamtoa Azam leo hii ukampeleka timu nyingine, unajua sure kabisa ni mchezaji ambaye ataenda kuwa na impact huko anakoenda. Juzi tu hapa ametoka Kipre Junior, mchezaji ambaye sasa hivi yuko Usma, impact yake Usma imeanza kuonekana directly.
Mserja.
Yes, MC Alger, eh? Okay, yuko kule. Lakini toka hapo mwangalie goalkeeper wao Mohamed Mustafa, angalia performance anayotoa. Unaona kabisa ni standard fulani ambayo ana uwezo wa kucheza kwenye big clubs na akaenda akadeliver. Kwa hiyo msimu huu pia umefanikiwa kuongeza hiyo quality. Kwa hiyo Azam kwa Azam ukilinganisha kikosi cha msimu huu na kikosi cha miaka ya nyuma, unasema well and good, kikosi cha sasa hivi ni kikubwa na ni kizuri kuliko kile cha miaka ya nyuma. Sasa tuje kulinganisha kikosi cha Azam na watu wanaoshindana nao. Kwanza tuanze kwenye ligi, pili tuje kwenye international stages. Kwenye ligi Azam ukizitoa, binafsi naamini Azam ukiitoa Young Africans, Azam ana timu nzuri kuliko vikosi vingine vyote.
Kuliko Simba.
Absolutely. Azam ana kikosi kizuri kuliko Simba. Defining position ya mchezaji mmoja mmoja kuanzia golini mpaka eneo la ushambuliaji. Halafu tukitoka hapo sasa tuje kwenye uimara wa timu, because Azam tayari ashapata timu, tayari ana wachezaji ambao you are sure, fumba fumbua, unajua first 11 ya Azam iko hivi, na it's a strong first 11, ni first 11 ambayo una uhakika kwamba okay, hawa ni watu ambao wanaweza kumpa match mtu yoyote yule kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sasa Azam ligi kuu ana contest akitaka kushindana na Yanga. Kwa hiyo quality ya kikosi cha Azam kwenda toe to toe na kikosi cha Yanga, Young Africans ataonekana na kikosi bora kuliko kile cha upande wa Azam. Kwa hiyo hiyo automatically inakupa picha kwamba Azam ili aweze kucontest ligi kuu ni lazima afanye kitu kilicho bora zaidi ya kile ambacho atakifanya Yanga. Kwa hiyo tukitoka kwenye ligi tuje sasa kwenye hizo international tournaments ambazo Azam kwanza tumlinganishe na APR, ambapo kwa APR Azam obviously anaenda akiwa na upper hand. Yaani ukilinganisha wachezaji wa APR na wachezaji wa Azam, wachezaji wa Azam wanaonekana wana class ya juu mno kuliko wachezaji waliopo APR. Sasa hii hatua ya kwanza ambayo Azam anaonekana ni rahisi kwake kucruise na kwenda hatua inayofuata ambako ni kwa Pyramids, huko sasa ndipo kilipo kizingiti. Azam ukimlinganisha na Pyramids ana gap kubwa sana ambalo anatakiwa kurecover. Kwanza kwenye quality ya wachezaji waliopo Pyramids, pili kwenye timu ambayo Pyramids amefanikiwa kuiassemble kwenye position moja moja kuanzia golini mpaka eneo la ushambuliaji, pamoja na ile ubora wa namna wanavyocheza ile display ya uwanjani, where Pyramids anaonekana ana upper hand kuliko Azam. Kwa hiyo kikosi cha Azam kuna watu ambao utampimanisha nao utaona kabisa well, huyu Azam anaweza akacheza naye, huyu Azam anaweza akambeat kabisa, lakini kuna watu wengine unaona kabisa kikosi cha Azam kina wachezaji ambao ataenda uwanjani alafu hatakuwa mnyonge. Leo hii tunazungumza Azam versus Pyramids, kuna gepo hapo, lakini hawa wachezaji waliopo Azam sasa hivi wana uwezo wa kuwapa viongozi wao jeuri na kusema kwamba tunaenda kucheza versus Pyramids, tuna uwezo wa kucheza nao na tuna uwezo wa kuwapa game. Lakini tungekuwa tunaizungumza Azam labda misimu mitatu minne nyuma, sasa hivi angekuwa anaenda kucheza na Pyramids ambaye ana quality hii sasa hivi, kungekuwa kuna questions nyingi sana, anaendaje huyu Azam? Yani ni ukitaka kupimanisha ubora, mwangalie JKU Quality ya wachezaji alionayo, mwangalie Pyramids, kuna gap kubwa sana, na ndio maana Pyramids anaenda kwenye hiyo game unajua kabisa hii Pyramids atashinda. Lakini game ya Azam na Pyramids unaona kabisa okay, Pyramids inaonekana na quality, lakini hawa wachezaji waliopo Azam si haba, kwamba lazima ataenda uwanjani afu Pyramids ni lazima afanye kitu ili aweze kuibiti timu ya Azam, sababu Azam ana wachezaji wazuri ambao wana uwezo wa kumpa mechi Pyramids.
Sawa, tutarejea hapo Mwana Afrika Mashariki ambao uko nasi na unaendelea kufuatilia Kipenga popote pale ulipo, tukikutangazia kutokea 88.1 EastAfricaRadio Dar es Salaam. Basi endelea kusalia nasi, tamati yetu na majira saa 3 kamili za usiku ya Komengi ambayo tutakwenda kuwatazama hapa taarifa za Simba Queens unazo, tutakuja kukujuza vipi kuhusiana na ligi ya basket Dar es Salaam, habari zake pia tunazo. Usitoke, endelea kusalia nasi, tamati yetu ni majira saa 3 kamili za usiku.
You are listening to
93.7 EastAfricaRadio, Arusha.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha.
Usitoke, usitoke, baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu, tunarudi.
Baada ya kulipa bill.